Alinionyesha akanisemesha, baada ya vitu vyote kumalizika, maisha ya viongozi na wanasiasa na askari na nini yatakuwa magumu, kwa sababu kutakuwa kunatokea vifo olela olela.
God showed me after all things finishing, the life of the leaders and politicians shall be hard because
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
come with a topic that says the effects that can happen when blood is shed
Madhara yanayoweza kutokea pale umwagikaji wa damu unapotokea na pasiwe na maombi yoyote ya toba au utakaso wa hiyo damu.
and there is no prayers of repentance of cleansing.
Narudia tena.
I repeat.
Narudia tena
I repeat.
kwamba topic hii inasema madhara yanayoweza kutokea, madhara yanayoweza kutokea
This topic says the effects that can happen, the effects that can happen
pale ambapo umwagikaji wa damu unapotokea
whereby blood shedding happens
na pasiwe na maombi yoyote ya toba au utakaso.
and there is no single prayer of repentance or cleansing.
Madhara yanayoweza kutokea
The effects that can happen
pale umwagikaji wa damu unapotokea na pasiwe na maombi yoyote ya toba au utakaso juu ya hiyo damu.
when blood is shed and there is no prayers of repentance or cleansing upon that blood, the effects that can happen.
Madhara yake yanaweza kutokea. Cha kwanza, damu haifi.
First of all, the blood doesn't die.
Damu ni roho.
Blood is a spirit.
Shika Biblia yako.
Hold your Bible.
Sema, E Bwana Yesu, naomba unifundishe vizuri sana leo.
Say, Lord Jesus, teach me well today.
I will teach you in a very careful and parable, but more spiritually, ili unielewe.
Nitakufundisha kwa makini na kwa mafumbo, lakini kiroho that you understand.
Shika Biblia yako. Baba, sema, E Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Hebu ibebe Biblia yako kichwani kama hivi unaweka kichwani.
Hold your Bible on the heart.
Jitwishe Biblia yako. Sema, E Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Hebu weka kichwani, kama una kichogo haikai au una kipara inadondoka, weka hapo. Sema, E Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Weka, iache hapo. Sema, E Bwana Yesu, naomba neno lako lililoandika katika kitabu hiki kitakatifu, kama nilivyokiweka juu ya kichwa changu, neno hili liingie kwenye ufahamu, akili ya rohoni, macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni, ifungue kila fahamu na mifumo ya fahamu yote ya kiroho ifunguke kwa jina la Yesu Kristo, na nielewe neno lako.
Say, Lord Jesus. I plead that your word that is written in this holy book, as I've placed it on top of my head, this word should enter into my mind and the spiritual mind, the spiritual eyes, the spiritual mind. It should open up every mind, and the systems of the mind spiritually should open up in the name of Jesus Christ. And I should understand your word.
Kila mapepo yanayonisaulisha mambo ya msingi na kunikumbusha mambo yasiyo na tija na maana yoyote, na yakemea na yasirudi ndani ya ufahamu wangu.
Every demon that makes me forget important things and to remind me things that are not important, I rebuke them, and they should not return in my mind.
E Bwana Yesu, kupitia kitabu hiki kitakatifu, Biblia hii takatifu, kila kilichokuwa sikielewi na anza kukielewa.
Lord Jesus, through this holy book, this holy Bible, everything that I didn't understand, I start to understand it.
Fungua ufahamu wangu, sio tu kiroho, mpaka kimwili, katika jina la Yesu.
Open up my mindset, not only spiritually and physically too. In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kufungua ufahamu wangu katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus, for opening up my mind. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Na kama Biblia yako ilidondoka, jua mizimu haitaki neno. Haleluya.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi mengi zaidi.
Give an applause to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Madhara yanayoweza kutokea pale umwagikaji wa damu unapotokea na pasiwe na maombi yoyote ya toba au takaso juu ya hiyo damu.
The effects that can happen where there is bloodshedding and there is no prayer of repentance or cleansing upon that blood.
Madhara yanayoweza kutokea pale umwagikaji wa damu unapotokea na pasiwe na maombi yoyote ya toba au takaso juu ya hiyo damu.
The effects that can happen where blood is shed and there is no prayers of repentance or cleansing upon that blood.
Cha kwanza nimekwambia, damu haifi.
First of all, I've told you, the blood doesn't die.
Mtikise jirani yako mwambie damu haifi.
The blood doesn't die.
Na damu huwa haitiririki kama maji.
And the blood doesn't flow like water.
Damu huwezi kuitiririsha, damu haisafiri.
You cannot make blood flow. It doesn't travel.
Damu ilipodondokea huwa inaishi pale pale, huwezi kuihamisha.
Where the blood falls, it lives right there. You cannot shift it.
Damu sio maji.
The blood is not water.
Damu sio kimiminika.
Blood is not a liquid.
Damu sio kitu ambacho unaweza ukasema unaweza ukakitoa.
Blood is not something that you can take it out.
Damu ni roho.
The blood is a spirit.
Narudia tena, damu ni roho.
The blood is a spirit.
Narudia tena, damu ni roho.
Blood is a spirit.
Na ufumbuzi wa roho unapatikana kiroho.
And then the solution of the spirit is found spiritually.
Narudia tena, utatuzi wa matatizo yoyote ya kiroho huwa yanatatuliwa kiroho,
I repeat, the solution of any spiritual problem is solved spiritually.
na roho inayotatua matatizo ya kiroho pekee inaitwa roho ya Mungu.
And the spirit that solves spiritual problems only is called the Spirit of God.
Narudia tena, damu sio maji, damu ni roho, na damu haitiririki.
I repeat, the blood is not water. Blood is a spirit. And the blood doesn't flow.
Damu inapomwagika huwa inaishi pale na haiondoki mpaka mafunuo ya kiroho.
When the blood shed, it lives right there. And it doesn't leave until the revelations of the Spirit, one with spiritual revelations, by using the Spirit of God, that is when he can shift the blood and to remove it, the blood, where it stayed.
Mtu mwenye mafunuo ya kiroho kwa kutumia roho ya Mungu ndo anaweza kuihamisha ile damu na kuiondosha ile damu mahali ambapo ilikuwa inakaa. Lakini bila hivyo huwa inakaa na inaongea kwa sababu ni roho.
But without that, it stays there and it speaks because it's a spirit.
Damu ina mifumo yote ya fahamu, milango yote mitano kama ilivyo milango mitano ya fahamu juu ya mwili wako.
The blood, it has all systems and the five doors of senses, as the five doors of senses upon your body.
Wangapi wanafahamu milango mitano ya fahamu? Turudi darasa la ngapi hilo? Wangapi wanafahamu milango mitano ya fahamu? Wa kwanza, milango mitano ya fahamu.
The five doors of senses.
Kuna siku nitakuja kufundisha kila mlango wa fahamu kwenye ulimwengu wa roho una kazi.
There's a day that I'll teach every door of sense in the spiritual realm, it has work.
Damu ina milango yote mitano ya fahamu.
The blood, it has all the five doors of conscience.
Damu ina ngozi. Kazi ya ngozi, you can feel, feeling.
It has the skin. The work of the skin is for feeling.
Damu inapomwagika mahali inaweza kuhisi,
When the blood is shed somewhere, it can sense.
inaweza ikapata hisia.
It can get the feeling.
Lakini umesema ulimi kuonja au ladha.
The tongue is to taste.
Damu inapomwagika mahali inatengeneza ladha ya mahali pale.
When the blood is shed somewhere, it makes up the taste of that place.
Inaweza ikawa ladha mbaya au nzuri.
It may be the bad taste or good taste.
Always ni mbaya kama imemwagwa
It is always bad if shed.
bila hatia. Mmesema masikio.
You say the ears.
Damu inapodondoka mahali au kumwagika mahali inasikia kila kitu kinachoendelea.
When the blood is shed somewhere, it hears everything that goes on.
Mlango mwingine mmesema nini? Macho, si ndio? Damu inapomwagika mahali inaona.
When the blood is shed somewhere, it sees.
Na mwisho mmesema ni nini?
And last you said, the nose.
Pua. Damu inapomwagika mahali it can smell, inaweza kunusa.
When the blood is shed somewhere, it can smell.
Angalia hiyo hatari.
Look at that danger.
Angalia hiyo hatari. Kwa madhara yanayoweza kutokea damu inapokuwa imemwagika tena isiyokuwa na hatia yamkini, alafu yasifanyike maombi ya toba na utakaso tena ya nguvu, ya kuungana na yenye nguvu, yenye revelation za kiroho, madhara yanayoweza kutokea ni haya yafuatayo.
So the effect that can happen when the blood is shed, that is not guilty. And the prayers of repentance of cleansing is not done, that are powerful, intensive, that it concerns the revelations of the Spirit. The effects that can happen are as follows.
Leo nitataja machache. Nataka unisikize vizuri, ambayo unafuatilia huko uliko, TV, wapi wapi, kila mahali.
I want you to listen carefully.
Cha kwanza,
First of all,
si kwa mpangilio, lakini cha kwanza, kunajisika kwa ardhi. Ardhi inanajisika.
the land is defiled.
Sasa kumbuka iko kwenye ardhi. Kunajisika kwa ardhi.
The land is defiled.
Ardhi inatiwa unajisi.
The land is defiled.
Soma habari ya Kain na Abel.
Read about Cain and Abel.
Mungu anamwambia Kain, ardhi imelaaniwa,
God tells Cain, the land is cursed.
imenajisika, imechafuka kwa ajili ya damu ya nduguyo, kwa sababu inanililia.
It is defiled. It is dirtified because of the blood of your brother, because it cries.
Umeona nimekwambia mdomo inalia.
I told you the mouth, it cries.
Ukishika hivi ulimi,
When you hold the tongue,
huwezi lia ukatoa sauti.
you cannot cry and give out a voice.
Ndio maana damu ina ulimi.
That's why the blood has a tongue.
Inapolia ulimi ukacheza, sauti inatoka.
When it cries and the tongue moves, the voice comes out.
Hivi kinachoongea ni mdomo au ni ulimi?
What talks, is it the mouth or the tongue?
Hebu niombe swali nikuulize. Kinachotoa na kuongea ni mdomo au ulimi? Niambie. Eh? Eh? Nini? Bubu ana ulimi. Leo nakupeleka shule kubwa sana ya kiroho. Bubu ana ulimi? Eh?
Doesn't a dumb person have a tongue?
Eh? Haya, kinachoongea ni mdomo au ulimi? Mdomo. Ukishika ulimi mdomo utatoa sauti. Nini sasa kinachoongea? Eh?
Ulimi bubu hana ulimi. Kwa cha kwanza Biblia inasema nchi ikatiwa unajisi, ardhi inatiwa unajisi.
So first of all, the Bible says, the land will be defiled.
Anasema nimesikia kelele, sauti ya nduguyo inanililia kutoka ardhini.
It says, I've heard the noise, the voice of your brother is crying from the land.
Umefanya nini?
What have you done?
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
The land is defiled because of you.
Sasa uhusiano wa damu ni si mtu na ardhi kutiwa unajisi ni nini?
The relationship of the blood, a man, and the land being defiled. What is it?
Ni kwa sababu damu inaongea.
It is because the blood speaks.
Angalia hayo mambo hayo, soma. Alafu anamwambia yatakayotokea kwa sababu ya hiyo shida ya damu iliyomwagika.
And it tells him what will happen because of that problem.
Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui mimi.
Akasema, mi sijui. Mtu yeyote muovu huwa anatumia neno sijui kujilinda, na huwa ni lugha ya kiburi.
Any evil man uses the word I don't know to guard themselves. And it's an arrogant language.
Mi sijui.
I don't know.
Mbona tunasikia mtu kapata madhara, hatuna taarifa hiyo, hatujui.
Where somebody has effects and we don't know about that.
Tumesikia jamani ndugu yetu amepotea au amefanya hivi, hatujui chochote sisi, hatuna taarifa.
We've heard that our brother is lost. I don't know anything. We are not informed.
Tena sisi tulimuita hapa hajawahi kuja, kwa hiyo hatujui.
We called him, he has never come.
Tutafuatilia.
We'll follow up on that.
Tutatengeneza timu ya uchunguzi ifuatilie.
And we'll make a research team to follow.
Ila sisi mpaka sasa hatuna chochote, hatujui.
But till now, we don't know.
Hiyo ni lugha ya mtu mwovu.
That is the language of one that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Abili anasema, Kaini anasema sijui, na anaulizwa na Mungu.
So Abel says, Cain says, I don't know.
Biblia inasema, akasema, umefanya nini?
Ndio. Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa nchi imelaaniwa, umelaaniwa wewe kwanza muhusika katika ardhi. Sikiliza ndugu yangu, usifikiri waganga wa kienyeji wajinga.
Listen, brother.
Hata ungekuwa bilionea huwezi kutengeneza nchi yako ukatembelea angani.
Even if you're a millionaire, you cannot make up your nation and walk in it.
Hata ukitembelea angani utatua kwenye ardhi.
You cannot walk on the sky, you'll fall down.
Ndege yenyewe inaisubiri ardhi. Imagine ndege itake kutua alafu ardhi haipo.
The aeroplane that wants to land and then there is no land.
Wale marubani tuambie. Hakuna ndege inapaa bila ardhi.
There is no aeroplane that ascends without the land.
Ili ianze kupaa inahitaji stability ya ardhi. Ndio maana inakimbia
It needs stability of the land. That's why it runs first,
alafu inasimika hivi, alafu ina take off.
and then it stands and takes off.
Ghafla ile inataka kukimbia hivi ikakuta ardhi imemomonyoka.
And suddenly, when it wants to run, it finds the land cracked.
Hapo hapo ni moto unawaka.
Right there, it burns on fire.
Tayari iko ndege ikiwa kwenye runway, rubani yuko hapa atatusaidia.
When the plane is on landing,
Ndege ikiwa kwenye runway, tusaidie rubani. Ndege ikiwa kwenye runway, alafu ghafla yule aliyekuwa ameipima, ghafla kumbe kulikuwa kuna kama kishimo au ardhi imepasuka au imekatika, alafu yule rubani hajaona, alafu ikaenda ikapiga ile ardhi iliyopasuka au yenye kama hizi barabara zetu za Kitanzania hizi zina mabonde, zina makaravatia hayaeleweki.
and then suddenly the one that is there, and there is a pit of the land is cracked. And then the pilot has not seen it. And then it hits the land that is cracked, like the land we have.
Ndege ikaenda ikakutana na tuta bumps. Hebu tuambie rubani, tusaidie hapa.
Baba, lazima iwake moto.
Lazima iwake.
Moto.
Kwa hiyo ardhi yoyote iliyopokea damu, iliyolaaniwa, ni sawa na mbio za ndege alafu ikutane na karavati, au ikutane na shimo, au ikutane na bumps, lazima moto uwake.
So any land that has received the blood that is cursed, it is like an aeroplane that is rushing, and then it meets a pit, it meets a bump, it must burn on fire.
Ardhi yoyote iliyopokea damu, unapokuwa unataka kufanya maendeleo ni mbio kama za ndege juu ya runway.
Any land that has received the blood, when you want to have progress, it's like a plane running on the runway.
Unapokutana na tone la damu, nchi inawaka moto.
When you meet a drop of blood, the nation burns on fire.
Si kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Naongea more spiritual,
I'm speaking of it more spiritual,
lakini ni physics. Wale watu wa PCM wananielewa. Ni physics.
but it's physics.
Hakuna namna yoyote umeshajipanga kwenye runway, alafu katikati umeshawasha ndege, katikati ukakutana na shimo na hujaliona, hapo hapo moto unawaka.
There is no means that you already positioned yourself there. And then in the midst, you've already turned on the plane, and then you meet a pit right there to burn on fire.
Kwa hiyo madhara haya ya nchi kutiwa unajisi ni kwamba nchi inakuwa kwenye moto.
So this effect of the land being defiled is that the land is on fire.
Inaweza ikawaka moto wakati wowote, unaweza ikaharibika wakati wowote.
It can burn on fire at any time. It can be destroyed at any time.
Ndio maana nimekwambia wachawi sio wajinga.
That's why I told you witches are not foolish.
Hakuna mchawi anayeroga nje ya ardhi.
There is no witch that bewitches out of the land.
Anakuambia huyu amenifanyia hivi na hivi.
They tell you this has done this and this for me.
Anasema sasa mlengeshe, chukua udongo wake hapo kwenye kakiatu.
Now take the footsteps there
Wewe zoa tu vumbi vumbi niletee.
Na wengi hapa mmezolewa sana nyayo, ndio maana nawaombea mfunguki.
And bring it to me. And a lot of you, your footprints are taken. That's what you prayed for and you're not delivered.
Na hata nikiwaambia njoni niwaombee, leta udongo, uleti.
When I tell you come and be prayed for, you don't come.
Uendelea kukaa hivyo. Umefungwa.
You are bound.
Na shetani anajua ukileta amepigwa.
And the devil knows when you bring it, he's attacked.
Kwa hiyo anakusaulisha, unakuja kukumbukia hapa kanisani.
So he makes you forget and then you deliver the church.
Na ili tu aonekana na udongo, anauzoa wa kwetu. Ndo anatuletea. Ninao. Unajua sasa, ya, nimesahau. Nimesahau, umeuzoa vizuri, umeupaki.
You have taken it well and packed it.
Ile unakuja kanisani, umeusahau jikoni.
When you're nearby, you just forget it in the kitchen.
Unafikiri wewe shetani ni wa kawaida wewe? Unaona shetani wewe.
Do you think the devil is normal?
Hatumpi utukufu kwa sababu hana, lakini sio wa kawaida.
We don't give him glory because he doesn't have it.
Kama usijui ila zake na maarifa yake, utafeli maisha.
If you don't know his tricks, you fail in life.
Kufanikiwa sio akili.
Prosperity is not the mindset.
Kufanikiwa sio elimu.
Prosperity is not being educated.
Kufanikiwa sio ujanja.
Prosperity is not trickiness.
Kufanikiwa ni ufahamu wa rohoni, aidha ufalme wa Mungu au wa giza, mawili.
Prosperity is the mindset, the spiritual understanding, or either of the kingdom of darkness or of God.
Mwambie jirani yako, kufanikiwa sio akili.
Tell your neighbor, prosperity is not understanding.
Kufanikiwa sio ujanja.
It is not trickiness.
Kufanikiwa sio elimu kubwa ulionayo.
It is not the great education that you have.
Kufanikiwa sio madigrii ulionayo.
Prosperity is not the degrees that you have.
Kufanikiwa ni ufahamu wa rohoni, aidha wa upande wa giza au wa Mungu.
Prosperity is understanding, spiritual understanding, either of the side of darkness or of God.
Ndio. So kama mhubiri alafu kiatu kimepinda hivi. Kio sio kiwango chako cha maarifa ya mwili.
Prosperity is not your level of physical, it's how your spiritual levels are set.
Mafanikio ni viwango vyako vya rohoni vimekaaje. Pigie Yesu makofi. Mungu akupe maisha ya rohoni.
Give an applause to Jesus.
Nasema Mungu akupe neema ya rohoni wewe.
God give you the spiritual grace.
Natamka kwa jina la Yesu upate nguvu ya rohoni.
I declare in the name of Jesus, you get the spiritual strength.
Karabosha pa, pokea hiyo.
I receive.
Amen.
Amen.
Kwa nchi katiwa unajisi, anamwambia ardhi imefanyaje?
So the land was defiled.
Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako
Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chako, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
kwa mkono wako utakapoilima ardhi.
Kwa mkono wako. Na wahurumia wale wote ulionyanyua hivi kutu pu pu. Hey, my dear, hiyo mikono. Ay, ay, naona mpaka nasikia machozi. Aliyenyosha hivi mkono hivi. Pole, tuendelee. Iliyoinua mkono wako.
Utakapoilima ardhi,
Utakapoilima, unaona kitu kinaanza kutokea. Ndio maana Daudi anaambiwa na Mungu kwamba nchi haina mazao, njaa miaka mitatu kwa sababu ya damu aliyoimwaga Sauli, damu ya Wagibeoni ambayo Sauli alimwaga.
That's why David is told by God that the land has no crops, the hunger in 3 years because of the blood that Saul shed of the Gibeonites, that Saul shed.
Ndio maana nchi haikupi mazao.
That's why the land doesn't give out crops.
Kwa nini? Kwa sababu inatokana na kitabu cha Mwanzo, mwanzoni kabisa, kwamba nchi ikishapokea damu, ukiilima haipati mazao.
Because it comes from the book of Genesis that when the land receives the blood, when you plow it, you don't get the...
Kwa hiyo nataka niwaandae, kama hakuna toba ya kweli, tukifanya mchezo wa wachungaji na watumishi wa Mungu, tujiandae na njaa kali kwenye taifa hili.
That's why I want to prepare. If there is no true repentance, when you play around, you prepare yourself with hunger.
Narudia tena, kama tusipoomba serious note
If we don't pray on serious note,
juu ya kutakasa nchi na ardhi yetu, tujiandae kwa njaa kali sana baada ya muda mfupi.
upon cleansing our land and nation, we should prepare ourselves for great famine after a short time.
You remember this one day.
Takumbuka hii siku moja.
Anasemaje? Malizia hapo huyo mstari.
utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake,
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
usiye na makao duniani. Leo tunapiga kelele. Anasema utakuwa mtoro, hutokaa sehemu moja.
You won't stay in one place.
Leo unashikia wachungaji wanakuambia, ukiwasikia kwa mtandaoni, washirika wamehama, washirika. Sikiliza mchungaji, acha kupata pressure. Shida ni ya kiroho ya ardhi.
You pastor, stop getting pressure. It's a spiritual problem of the land.
Watu hawezi kukaa kanisa moja, hata wewe unatembea juu ya maji, watahama tu kwa sababu ya damu.
People cannot stay in one church. Even if you're walking on top of the water, they will shift because of the blood, like the fugitive.
Lazima wawe watoro. Sasa yani mimi nilimpenda sana mume, nimemtumikia kila kitu, nampa kila kitu.
And you say, I love the husband, I served him in everything, I give him everything.
Hata ungempa maini, atakuacha tu kama ana roho ya ardhi.
Even if you gave him the liver, he will leave you if he has the spirit of the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu unanielewa hapa?
I don't know if somebody understands me.
Nimempa kila kitu maba. Yaani hata sielewi huyu mwanaume anataka nini.
I've given him everything. I don't know what he wants.
Shida ni ardhi.
The problem is the land.
Hata ungempa maini yako, hata ungetoa firigisi ukampa, shida ya ardhi ataondoka.
Even if you gave him your liver,
Hana makao maalum, ni wa kuhamahama.
the problem is the land and you leave. He doesn't have a residence. He shifts.
Mnanielewa sasa? Kwa leo wachungaji wengine wananichukia, wanakasirikia, wanaangalia TV muda wote.
So other pastors hate and they look at the television all the time.
Wengine wanasema, prophet, nimemwona mshirika wangu YouTube. Mchungaji pole.
Huyo mshirika achana naye. Hata hapa yupo tu kwa muda anapita. Anasema atakuwa hana makao maalum.
It says you'll be restless.
Kuacha pressure, mtumishi wa Bwana. Leo nimekusaidia. Hawa watu hawana makao, hata ungewabeba mgongoni wangekwambia umewafinya.
People don't have a residence, even if you carry them on the back, they'll tell you pinch them.
Hata ufanye miujiza unaogelea juu hivi, hata uje na mavazi na manini.
Even if you perform miracles swimming on top.
Ndio maana mimi muda mwingine naamua kuja tu simple zangu. Hawa watu hata uje una vitisho na lijo hivi, unaunguruma hivi, watadondoka hivi pu pu pu, hata uwapulize wakadondoka wote.
Even if you blow them and they all fall, when they wake up there,
Wakiamka hapo wanachanja mbuga. Anasema hii shida, hutakuwa na makao,
it says you won't be restless.
hapatakuwa na makao, watakuwa watoro.
You'll be restless. They'll be fugitives.
Na kuombea Mungu akupe stamilivu, akupe utulivu, kwa sababu yeyote mwenye hatima kubwa lazima atulie sehemu moja.
I pray for you. God give you calmness. Because anyone with great destiny must be calm in one place.
Amina.
Amen.
Mpela au mparachichi ukiung'oa unauweka hapa, huwezi kupata parachichi tamu, hata yakiwepo yatakuwa yana maji maji.
An avocado tree, when you take it off, you cannot get a sweet avocado. It will be watery.
Mtu yeyote ambaye anataka kizazi kiende mbali ni mtu anayetulia sehemu moja, ni mtu anayepanda kitu kikakaa pale.
Anyone that the generation goes further is the one that is calm in one place.
Na hiyo roho ni roho ya kutoka kuzimu kwa shetani, ili watu wasifanye maisha yao na baraka zao kizazi baada ya kizazi, ili kila kizazi kinapotokea wahangaike kama mlivyohangaika nyie.
Is the one that plows and something stays there. It's a spirit from the devil that people do not make their lives and blessings generation after generation. That after every generation, they struggle as you have struggled.
Hivyo ujiulize, kwa nini kwenye familia yenu kila mtu, kila kizazi kinachokuja kinahangaika?
Don't you ask yourself why in your family? Every generation that comes struggles.
Na huku ukisikia story naambia mzee alikuwaga vizuri.
When you hear the story, you say that your father was very well off.
Lakini mnashangaa nyie mnazaliwa, kila mtu anahangaika.
Then you were born. Everybody struggles.
Wewe ukiondoka watoto wako wanahangaika na ulikuwaga vizuri.
When you leave, your children struggle and you're well off.
Lakini wakishafika ule umri kama wa kwako wanahangaika na wao.
When they're the age like yours, they also struggle.
Na wao watoto wao walikuwaga vizuri, lakini watoto wao wanahangaika tena.
And their children, they become wealthy, but the children struggle.
Ujiulize kwa nini?
Don't you ask yourself why?
Ni kwa sababu ya hii ya utoro, damu.
It is because of the fugitive, the blood, that your children and your grandchildren and your great-grandchildren don't struggle.
Ili watoto wako na wajukuu zako na watoto wa wajukuu zako wasihangaike, unahitaji kupandwa, unahitaji kukaa mahali pamoja ili uitengeneze misingi imara, ili hao wanaokuja wasirudie kujenga msingi, waendeleze boma.
You need to be plotted. You need to stay in one place. That you make up the strong foundations, that the ones that come don't repeat to build the foundation.
Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
They move on with the house. It says if the foundation is destroyed, what will the righteous do?
Bali uyatazama kwa macho tu yanaharibika.
Just behold them with the eyes is destroyed.
Na kuombea Bwana akupe kukaa sehemu ambayo itakuzalishia baraka na vizazi vyako.
I pray for you. The Lord give you to abide in a place that it will bring blessings to your generations.
Nami nakwambia, natamka roho ya utulivu ndani yako.
And I declare the spirit of calmness within you.
Natamka roho ya Yesu kukushika mkono usiteteleke.
I declare the spirit of Jesus to hold you that your hand doesn't shake.
Ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ardhi yoyote unayoishi kama ina laana ya damu ambayo inasababisha usistawi, inasababisha usikae kwenye ndoa, inasababisha usifanye chochote kikafanikiwa, inasababisha usipande chochote kikamea, leo hiyo ardhi iliyopokea laana, ninaivunja hiyo laana kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, any land that you live in, if it has the curse of the blood that causes you not to nourish, it causes you not to stay in marriage, it causes you not to do anything to prosper, it causes you not to get anything to grow. That land today that received curse, I break that curse in the name of Jesus.
Inawezekana umenunua kiwanja kwa jirani, inawezekana umenunua kwa mtu usiyemjua.
It may be that you bought a plot to the neighbor. You bought it from a person that you don't know.
Kila unachokifanya kwenye hiyo ardhi kinagoma.
Everything that you've done on that land.
Nataka nikwambie habari njema nilionayo.
It says this, the good news that I have.
Bwana ulituma neno liwatoe katika maangamizo.
The Lord sends the word to take you out of the destructions.
Nikiwa nimesimama hapa hapa, nalituma neno kokote ambako kumekataliwa, kokote ambako ardhi imekunywa damu, kokote ambako ardhi imekukataa, kokote ambako ardhi imekufanya kuwa mtoro, nalituma neno
As I'm standing here, I send the word anywhere where it is rejected, anywhere where the land has drank blood, anywhere that the land has rejected you, anywhere where the land has made you fugitive, I send the word to take you out of the destruction of the land.
ikakutoe kwenye maangamizo ya laana ya ardhi kwa jina la Yesu. Hallelujah, glory.
Hallelujah, glory.
Nisikae hapo na mambo mengi. Point ya pili.
The second point,
Madhara.
the effects.
Point ya pili, kudai kisasi.
The second point, to claim for vengeance.
Damu ikishamwagika huwa inadai kisasi.
When the blood is shed, it claims for vengeance.
Ndio maana mtu akishaua hivi
That's why when somebody kills
alafu akaiona ile damu ya mwenzake imemwagika, anaweza akajipiga na yeye risasi.
and sees the blood of the fellow, they may shoot themselves with a gun.
Au mtu ameona, mtu uliona video moja, mtu amepigwa risasi hivi, alafu ndugu yake alivyoona mdogo wake amepigwa risasi, na yeye akaenda na yeye akadungwa risasi.
I saw a certain video, one was shot. Then when the brother saw, when the young brother saw, he also went there and was also shot.
Damu ikishamwagika, ndio maana hata kwa hali ya kawaida
When the blood is shed, even in a normal condition, when somebody murders even secret, the mind must be confused.
mtu akiua hata kwa siri lazima akili iachie nati kidogo. Yani kuna namna fulani hivi. Kuna namna fulani.
There is a certain means.
Sasa mimi unajua damu ni damu ni damu.
The blood is the blood.
Hata hiyo ya kizygote uliotoa ni damu.
Even of the zygote that you took.
Maana wanawake wengi asilimia kubwa akishatoa mimba, akiolewa, anapata changamoto ya kuzaa.
A lot of women, when they abort, when they are married, they get a challenge to bear.
Ile damu inalia mpaka aende kufanyiwa deliverance.
And that blood cries until they get deliverance.
Damu inakuwa inamsumbua, inamsumbua, inamsumbua mpaka upate deliverance.
The blood disturbs them. It disturbs them until you get deliverance.
Na unashangaa kichelewa ukimuuliza unaota ndoto gani?
And you're amazed when they're delayed, say, I dream of a child coming to talk to me, and I breastfeed them, the one that you aborted.
Anambia naotaga tu mtoto anakuja ananililia namnyonyesha. Ni yule uliyemtoa. Usifikiri jini mahaba umezaa naye.
Don't think that it's a marine spirit.
Hapana. Ni yule yule.
It is the same one.
Jini mahaba wa wapi? Jini mahaba ni yeye, ni yule yule tu.
It is the same one.
Analia, damu inaongea, damu inasikia, damu inahisia, damu inanusa, damu inaona.
It cries and the blood hears, the blood has sense. The blood sees.
Sema damu.
Say the blood.
Unatoa macho, Mungu akusaidie. Haleluya.
Hallelujah.
Inalipa kisasi.
It pays a vengeance.
Damu inalipa kisasi.
The blood pays a vengeance.
Inadai visasi.
It claims for vengeance.
Ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema damu utatulipia kisasi wenye haki.
The Bible says the blood shall pay a vengeance for us.
Inalipa kisasi. Ndugu zangu, tusipopiga maombi ya dua, damu ikishamwagika mtu yuko tayari anakuambia na mimi nikafe.
If we don't get the prayers, when the blood is shed,
Unajiuliza hapana, tulia, anambia no. Na mimi naenda kufa.
it says, no, I'm going to die.
Kwani kuna haja gani? Lakini mwanzoni alikuwa muoga wa kifo.
But in the beginning, they were fearing death.
Ikishamwagika damu, ile damu inakuwa inatafuta mwingine wa kufa naye, inatafuta mwingine wa kuua.
That blood searches for another one that is like that. It searches for another one to kill.
Kwa hiyo isipostopishwa, ndio maana kuna kitu kinaitwa blood chain.
So if it's not stopped, it's called the blood chain.
Bloodline. Unaanza kushangaa familia nzima mnauana.
You start to be amazed of the whole family to kill each other.
Ndio maana watu yeyote mkianza kuuana kwenye ukoo wenu, utajikuta wote mnarogana, mnauana hivyo hivyo mpaka mnaishi.
That's why when you start murdering each other in the clan, and you go on murdering each other until you finish them.
Usiruhusu kuua.
Do not allow murder.
Ukishaua,
When you murder,
jua utaendelea kuua.
no, you continue murdering.
Kila utakachotaka kukifanya lazima uue.
Everything you want to do, you must murder.
Kila ukitaka jambo lazima uue.
Every time you want something, you must murder.
Kila ukitaka kitu lazima uue.
Every time you want something, you murder.
Utoe damu. Kwa inaanza kuwa endelevu.
You must shed blood. So it is continuous.
Na sisi tunakataa kama taifa.
And we refuse as a nation.
Nataka nikwambie tunakataa kwa jina la Yesu.
We refuse in the name of Jesus.
Haitakuwa endelevu jina la Yesu Kristo.
It won't be continuous in the name of Jesus Christ.
Shetani ulizokunywa is our mistake, lakini tunapoteaga njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi hatupotei.
The devil, what you've drank, it's a mistake. But we're lost in the way while going. While coming back, we're not lost.
Usemi amen, inawezekana na wewe ni muhusika. Amen.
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 Nataka nikwambie shetani damu aliyokunywa kama hajashiba basi akanywe kwingine.
I want to tell you the devil, the blood that is drank, if it's not satisfied, he should drink another one.
Kwenye nchi tunakataa.
In this nation, we refuse that.
Wewe una mpango gani usemi amen? Ndio unaandaa vitu vingine vibaya au umetumwa hapa? Fire kama umetumwa. Nasema hivi, damu haimwagiki, wewe unataka haimwagiki tena kwa jina la Yesu.
I'm saying the blood is not shed again in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Shetani aliyokunywa imetosha.
The one that the devil drank, it's enough. It's enough.
Hii haitajirudia kwa jina la Yesu.
This one will repeat itself in the name of Jesus.
Shetani yeyote aliyeruhusu damu za vijana wetu, familia zetu, ndugu zetu, hatoweza kunyonya nyingine.
Any devil that allows the blood of our youth, our families, our relatives, he won't be able to suck another one.
Tunakata chain ya kuendelea kunyonya damu.
We cut off the chain of continuity.
Tunakata chain ya visasi.
We cut off the chain of revenge.
Tunakata mnyororo wa kulipa visasi kwa jina la Yesu Kristo.
We cut off the chain of revenge in the name of Jesus Christ.
Nasema mnyororo ukatike kwa jina la Yesu.
The chain be cut off in the name of Jesus.
Yes Lord. Hali za kutisha.
Amen. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokutuhukumu?
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kufanyaje? Kuto kutuhukumu?
Kutokutuhukumu wala kuipata haki ya damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Yes. Wala kuipata haki ya damu yetu. Wala kuipata hata lini kutuhukumu, wala kuipata haki ya damu yetu juu ya hao wakao juu ya nchi.
Even to get the justice of our blood upon those who abide on the earth.
Manake hiki kinachoongelewa ni waliokufa.
It means what is spoken of is the ones that are dead.
Wanawaongelea walioko hai.
They're spoken of the ones that are alive.
Ndio maana kama mtu alikufa, mzimu wake kama aliuawa,
That's why if somebody is dead, their ghost, if they're murdered, their ghost tortures them.
mzimu wake unawatesa. Maana ukiua mtu anaanza kulipa kisasi kwenye hiyo ukoo waliomuua.
When they kill someone, they start to pay revenge upon the clan that they killed.
Ndio maana ni hatari kubwa sana kupata nafasi yoyote, uongozi wowote, madaraka yoyote, utajiri wowote, utajiri wowote kupitia kumwaga damu.
It is great danger to get any chance, any leadership, any authority, any wealth, any wealth Through bloodshedding.
Jua huo utajiri, kila ukiwa unapata setback au unapata anguko au unapata hasara, ili uinuke tena unatakiwa kumwaga nyingine.
Know that wealth, every time you get setback or you fall down or loss, so as to rise again, you're supposed to shed the blood again.
Narudia tena, ni hatari kubwa sana kupata kitu chochote kwa kuua.
It is great danger to get anything through murder.
Kwa kuua. Kuna watu waliwahi kusema, yani Mungu akaja sijui mume wake sijui kachukua mchepuko sijui, yani na wanaume si tu, yani kuna dhambi za ajabu.
There's someone that once said,
Anachukua sijui mchepuko. Sasa mke wa yule mchepuko anasema, mimi huyu ni wangu. Okay. Yule mke akasemaje? Haya, yule mama akahamia kule. Na maskini huyu mama kazalisha watoto watatu.
the mother bore three children,
Kwa hiyo hajafunga ndoa. Kwa yule mchepuko alikoenda kwenye nyumba ndogo kale ka mtu ka 2020, yani vya 2000 vile.
and she wasn't married. So in the other wife, when he went to the co-wife,
Akaenda baba akanunulika.
and the father went there and he was bought, and he married there.
Akafunga ndoa kule. Safi kabisa ndoa. Sasa huyu mama kweli alizaa naye na nini?
Now this woman,
Akawa anaenda akaambia sasa mimi manake siwezi kuolewa mpaka, maana amefunga ndoa ya Kristo mpaka afe mkewe ndo na mimi nitarudi kuolewa.
she bore with him, says, I cannot get married. It was a Christian marriage until the wife died.
Nikamwambia sasa mama achana naye huyo, tafuta mwingine.
That's when I'll be married.
Anasema mimi naomba prophet uniombee hata afe ili afe mimi niolewe.
Say, Prophet, pray for me that she dies, that I get married.
Nikamwambia sawa.
And I told her, okay,
Niachie picha yake. Nilipoomba nikamwambia Mungu mrehemu kwanza, alichukua sio wake, lakini namba mbili mpe maisha marefu.
give me a picture. I say, God have mercy on her, but give her eternal life.
Mpe nini? Maisha marefu. Sasa kuna watu wanakuombea hata ufe ili warithi mume wako, ili warithi mali.
There are people that pray for you to die, that they take your husband, that they take the possessions.
Nataka nikwambie hautakufa kwa jina la Yesu.
I want to tell you, you won't die in the name of Jesus.
Sasa baada ya hapo Biblia inazungumza hawa ni watu waliokufa.
After that, the Bible speaks.
Ndio maana mtu unakuta familia inayoteswa na mizimu hawafanikiwi.
You find a family that is tortured by ancestors, they don't do anything.
Kwa sababu kuna vitu vilikosoa. Ukiuliza kwa nini mnamtesa?
Because the things that they ask, why are you torturing?
Sema tuna hasira huyu na baba yake.
We are angered with the father.
Tuna hasira na mama yake. Kwa nini?
We are angry at the mother.
Kwa sababu alituibia mali yetu.
Because she stole our possessions.
Alitufanyia hivi. Kwa hiyo na sisi tunamtesa kwa sababu wale waliokufa huwa wanarudi kulipa kisasi kwa walio hai.
Now the ones that are dead, they come back to pay revenge to the ones that are alive.
Ufunuo inaongea. Anasema hata lini e Bwana utatulipia kisasi cha damu yetu juu ya hao walioko juu ya nchi?
Says till when, O Lord, will you avenge of our blood upon those who are on the land?
Umeona? Kwa hiyo hebu angalia damu zote zilizomwagika, alafu si react, zilipe kisasi juu ya sisi tulioko juu ya nchi.
All the blood that is shed, and then it reacts. It pays avengers upon us on the earth.
Nini kitatokea? Nini kitatokea?
What will happen?
Tunahitaji rehema. Wote tunatakiwa tuwe wanyenyekevu kwa Mungu.
We need mercy. We are all supposed to be humble before God.
Hebu jamani, hebu mtusikilizage tu basi, maana mshaharibu.
Let us just listen. The cross tells you.
Msalaba una rehema na huruma.
The cross has mercy and pity.
Yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira.
He is filled with pity and is not easy in anger.
Turudi msalabani.
We should go back to the cross.
What for? Turudi msalabani. Acha viburi.
We should go back to the cross.
Viburi havisaidii.
Stop arrogance.
Baadaye ndio kuja kutaanza kutafuta hawa ndo wanaharibu amani, yule sijui nani nani.
Then you come and search for people that this is the one that is destroying peace.
Sikiliza, nataka niwaambie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I want to tell you the name of Jesus Christ that's alive.
Watu wa Omega nyie. Watu wetu wa Omega, nataka muelewe jambo hili.
You people of Omega, I want you to understand this.
Dawa ya jipu lolote ni kukamuliwa, sio kumpuliza mtu alale.
The cure of any boil is to be taken off and not to blow it that someone sleeps.
Ukweli ni kwamba wanaoambiwa wanaharibu amani, wale wanaosema ndio waharibu amani.
The ones that are told that destroying peace, the ones that are destroying peace.
Nataka nikwambie kuna mtu tu, kuna kikundi fulani kikiamua amani iwepo leo, asubuhi, kesho amani kila mahali, inawezekana.
There's a certain group that decides peace to be there, that tomorrow morning peace is there. It is possible.
Ni maneno machache tu, njooni amani.
It is just few words, and then there's peace.
Kwa wanaosema wale wanaharibu amani, hawa waharibu amani, waharibu amani ni nyie wenyewe mliokaa hapo, wenyewe ndio mnaharibu hii amani ya nchi hii.
Those who are saying they're destroying peace. The ones that destroy peace, it is you that are settled right there. You're the ones that destroy the peace of this nation.
Huo ndio ukweli. Wanaoharibu amani ni ninyi wenyewe.
The ones that destroy the peace, it is you.
Mkitaka amani iwepo, mna uwezo, kwa sababu mamlaka na uwezo viko kwenye vinywa vyenu na amani ipo kwenye vinywa vyenu.
If you want peace to be there, you have ability because authority, you have ability. They're in your tongue, and peace is in your tongue.
Sisi viongozi wa dini kila tukiomba tunasikia sauti inatuambia heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
We religious leaders, every time we pray, we hear voice telling us, blessed are the reconcilers, for those, blessed are the reconcilers, for be called the sons of God.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa tuombe nini tena?
What should you pray for?
Ninyi ndio mnaweza kufanya hicho kitu.
You are the ones that can do that.
Ninyi, sisi sehemu yetu ya kiroho tumemaliza, sehemu iliyobaki ya kwenu.
Our spiritual part, we finish it. The part that is left is yours.
Tutapiga kelele, tutaomba, tuta nini?
We will scream and pray.
Lakini wakati naomba Roho Mtakatifu akaniambia Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 wa 8, heri wapatanishi,
I tell you, Matthew chapter 5.
Blessed are the reconcilers, for they shall be called the sons of God.
maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mtu yeyote asiyetaka suluhu, asiyetaka mapatano, asiyetaka chochote, maungano na kukubali kwamba tumetenda dhambi, tumekosea, na pakatengenezwa harmony, yani pakawa hivyo, huyo haitwi mwana wa Mungu, anaitwa mwana wa yule mwingine aliye muovu.
Anyone that doesn't want solution, doesn't want to reconcile, they don't want anything. They don't want to agree and to agree that we have sinned, we are wrong. And then there is harmony. It's not called the son of God. It's called the son of the other one that is evil.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Blessed are the reconcilers, for they shall be called the sons of God.
Kwa wenye kazi ya kurudisha amani kama tulivyokuwa zamani, acheni kujitoa fahamu na tuache kabisa kupindisha.
The ones with the work to return the peace as it was back then. Stop making yourself confused and stop bending it.
Wenye kazi ya kufanya hayo ni ninyi wenyewe.
The ones with the work to do so, it is you yourselves.
Sisi viongozi wa kiroho tumeshaomba na tumemaliza.
We as spiritual leaders, we have prayed and we have finished it.
Soma Mathayo 5 mstari wa 7 na wa 8 na wa 9 utapata hiyo.
Amen. Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye rehema, Manake Biblia inasema heri wenye rehema, manake heri wenye kusamehe. Samehe. Ushawahi kuona mtu amekosea yeye, lakini anatamani tu mwambie samahani.
Forgive. Have you seen someone that is wrong, but they just desire that you tell them wrong?
Yaani hataki mavurugu, anasema tu hata niambie samahani basi, hata karoho kangu kalizike.
They don't want disaster. They should just say sorry, that my heart is already Just a single word that you're sorry.
Neno samahani, neno moja tu samahanini, huwa linapoza mioyo kiwango ambacho hujawahi kuona.
It calms down the hearts in a level that you've never seen.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Heri wenye moyo safi, Ndio.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu. Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Lakini ukiendelea kung'ang'ana tu na viburi vya uzima,
But if you continue to hold it with arrogance of life,
wakati utakuwa mgumu sana.
it will be a hard time.
Amen. Utakuwa mgumu sana. Machozi yatamwagika, hakuna wa kuyafuta.
The tears will flow and no one will be there to wipe it off.
Lakini bado tuna nafasi ya kuomba
We still have a chance to pray
na kufanya upatanisho
and to make peace.
ili damu isilipe kisasi.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu,
Atakayemwaga damu ya mwanadamu na yake itafanyaje?
damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu.
Ndiyo. Itamwaga na mwanadamu.
Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Ndiyo, amemuumba mwanadamu. Amemfanya mwanadamu huyo unayemwaga damu na amekufanya wewe.
Amen.
Yaani nataka nikwambie, lazima tuombe, sababu kila mahali ambako damu yoyote iliwahi kumwagika au imemwagika, iwe kwa hila au kwa uhalali au kwa chochote, kama wewe ni kiongozi wa eneo hilo, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa magumu sana.
I want to tell you, you must pray because every place where any blood was shed or it's shed, either by hatred or any means, if you are a leader of that place, be assured that your life will be very hard.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo, kuna miungu, kuna Mungu ambaye damu yoyote iliyomwaga na mwanadamu inalipwa na inamwagwa na mwanadamu.
Why? Because in the spiritual realm, there are demons, there are gods, there are God, that any blood that is shed by man, it is paid and it is shed by man.
Ndio maana moja ya kinyofo cha mstari mmoja ambacho niliandika kwenye ile diary yangu moja, nilisema Mungu alinionyesha akanisemesha, baada ya vitu vyote kumalizika, maisha ya viongozi na wanasiasa na askari na nini yatakuwa magumu, kwa sababu kutakuwa kunatokea vifo olela olela, maana yake visasi vitaongezeka.
That is one of the scriptures that I wrote in my diary. God showed me after all things finishing up, the life of the leaders and politicians shall be hard because there will be deaths from time to time. Our vengeance will increase.
Na hivyo vitu mwezi wa 9 huko.
And it was in September.
Lakini hayo yote yanaweza kustop na yakaacha kabisa, na kila mahali pakawa shwari, watu wakasalimiana, watu wakachekeana, kila kitu kikarudi kawaida kabisa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kama tukizuia visasi.
But all this can stop and stop completely. And every place to be calm and people greet each other, and people greet each other. And everything will be normal in the name of Jesus Christ that's alive. With the help of the Holy Spirit, if we stop our vengeance.
Na njia hiyo ipo.
And that way is there.
Tuko sawa? Biblia inasema Kaini alipomwaga damu ya mtu mmoja, mwanaye anaitwa Seth akaoa wakeze wawili.
The Bible says, when Cain shed the blood of one person, the child called Seth, he married two wives, and he says this.
Anasema hivi kwamba ikiwa baba yangu alimwaga damu ya mtu mmoja na ikawa hivi, je, mimi nitalipiwaje kisasi cha ukubwa wa namna gani nikiwa nimemwaga damu za watu wengi zaidi?
He says, if my father shed the blood of one person, and it was like this, how about me? How will it be paid a vengeance of greatness if I shed the blood of a lot of people?
Angalia hii spirit inaenda kwa Seth.
This spirit goes to Seth.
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 Na anawaambia wakeze, ikiwa Kaini ambaye ni baba yangu amemwaga damu ya mtu mmoja, je, mimi niomwaga za wengi?
And he tells the wives, if Cain, that is my father, he shed the blood of one person, how about me that shed of a lot of people?
Listen, hakuna namna yoyote ambapo kisasi kinaweza kufutwa pasipo kuitangaza damu ya Yesu Kristo.
Sikiliza. There is no means that a vengeance can be wiped without announcing the blood of Jesus Christ.
Si majeshi,
Not armors.
huwezi zuia visasi.
You cannot block a vengeance.
Si vyombo, si wenye mamlaka, si vifaru,
Not those children. Not those with authority.
Not the chariots, not the weapons to block people to pay a vengeance of the blood that is shed.
Si silaha ya kuzuia watu kulipa visasi vya damu zilizomwagika, bali kinachoweza kuzuia ni toba, maombi ya watakatifu na damu ya Yesu Kristo aliye hai.
What can stop? It is repentance, prayers of the saints, and the blood of Jesus Christ that's alive.
Na ndio maombi yetu.
And that is our prayer.
Mungu aachilie rehema, aachilie toba katikati ya ghadhabu yake, akumbuke damu ya msalabani ambaye ni mwanaye Yesu Kristo, ili visasi vya damu vilipwe kwa damu ya Yesu Kristo, si kwa wanadamu tena.
God, He should release mercy. He should release repentance. In the midst of wrath, He should remember the blood of the cross. That is the Son Jesus Christ. That a vengeance of the blood should be paid by the blood of Jesus Christ, not by man again.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema nakataa visasi kwa jina la Yesu.
Say, I refuse revenge in the name of Jesus.
Namba tatu, point nyingine.
Another point.
Nitaenda tu mbili tatu niishie hapo maana ninazo nyingi. Point nyingine, damu ikimwagika, mapigo katika nchi yanaachiliwa.
Another point. When the blood is shed,
Panaanza mapigo, mapigo, njaa, magonjwa, vita,
the attack, the plagues, hunger, diseases, the war.
vitu haviendi, mambo yanaharibika, vitu havisogei, mapigo.
Things do not move on. Things are destroyed. Things do not move on.
Mwambie jirani yako mapigo.
The plagues.
Kama ni familia inaanza mapigo ya magonjwa, njaa, mkipata fedha hazikai, nini, yani mapigo, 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 mapigo.
If it's a family, the plagues of diseases, hunger. When you get money, it doesn't stay there. The plagues, plagues, and plagues, and plagues, and plagues.
Halo, tuko pamoja?
Hello? Are we together?
Soma kitabu cha Samueli. Wakati mapigo yametokea katika utawala wa Daudi, Daudi analia
While the plagues happened in the ruling of David, David cried.
mpaka ambapo Arauna alikuja kutengeneza madhabahu, Daudi akanunua lile shamba na ndio paka tauni na mapigo ya njaa yakaisha.
Until Araunah came and made the altar. The plagues of the hunger ended.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 21 mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza utaona.
Samueli wa pili sura 21 kuanzia mstari wa pili.
Ndio.
Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wana wa salio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda.
Ndio. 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 Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda.
Basi Daudi akawaambia hawa Wagibeoni, niwatendee nini?
Akawaambia, ndio, niwatendee nini?
Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana?
Na kwa tendo gani nifanye pate kuubariki urithi wa Bwana?
Na hawa Wagibeoni wakawaambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake,
Si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli. Hakuna swala la fedha wala dhahabu.
There is no money or gold.
Fedha haiwezi kuondoa mapigo, dhahabu haiwezi kuondoa mapigo, cheo hakiwezi kuondoa mapigo, vitisho haviwezi kuondoa mapigo.
Money cannot remove the plagues. Gold cannot remove the plagues. The position cannot remove the plagues. Threats cannot remove the plagues.
Hii ni jambo si la fedha wala dhahabu.
This is not of money or gold.
Kati ya sisi wa Gibeoni na Sauli kuna kitu kinatakiwa kifanyike.
Amongst us, the Gibeonites and Saul, there is something that is supposed to.
wala si juu yetu kumuua mtu yoyote
Wala sisi hatutaki kumuua mtu yeyote katika Israeli.
katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi.
Akasema, mtakayoyanena yoyote mnayoyataka. Inabidi huyu ni kiongozi mwenye hekima, Daudi.
This is a leader with wisdom, David.
Njaa inapiga, njaa inapiga, njaa inapiga, kila mahali pameharibika.
And the hunger attacks and attacks. The hunger attacks every place.
Yaani hakuna mtu ambaye kama kiongozi wa kiroho au wa kimwili, unapoona shida imetokea, hakuna tatizo kubwa kama uwe kipofu, usitafute chanzo, kwa sababu utaharibu vitu vingi.
There is no person that is a spiritual leader or physical one. When you see a problem happening, there is no great problem like when you're blind and you don't look for the source, because you destroy a lot of things.
Utasema huyu panya anaweza kawa yuko huku, utapiga kabati vyombo vitapasuka.
You may go and hit the wardrobe and
Utasema hawa nimekimbia, utapiga huku, utachimba shimo, uta nini? Kumbe panya ana shimo lake.
you may dig a pit and do this and that. And the rat has its pit.
Unatakiwa tu kumtengenezea mazingira panya ili aje kwenye mtego, halafu mkamate.
It's just to make an environment for the rat to come to the trap. And then you grab it.
Kisha mkamate, umwambie kumbe ulikuwa unakula vitu vyangu, na utashangaa umemmalizana naye vizuri panya, na hujapasua sahani yako, hujapiga kitanda chako, hujang'oa ukucha kwa kufukuzana naye.
And then you tell him that you devour my things. And then you finish that, you finish up with the rat. And you haven't broken your plate. You haven't broken your bed. You didn't take off your nail by chasing it.
Lakini ile atakuwa huku kwenye kukimbia, utateleza, utapiga, utainuka panya.
It will be here.
Usitumie hasira kupigana na kufuatilia uharibifu.
Do not use anger to attack or follow up destruction.
Mtu mwenye ufahamu utulia, utengeneza mtego na kuwaleta pamoja.
One with the understanding calms down and makes up a trap and to bring them together.
Daudi anawaambia tukae hapa sasa pamoja, tuzungumze.
David tells them, let us settle here together. Let us speak.
Wakaambia, sikiliza, sisi usifikiri tunakaa na wewe kwa sababu ni mfalme.
And they told him, listen, we don't think that we stay with you because you're a king.
Eti labda tunataka ututeue au utupe mamlaka au utupe fedha yako tunaitaka au tunataka dhahabu yako.
That we want you to elect us or give us authority or to give us your money or we want your gold.
Hakuna, sisi hatutaki hiyo dhahabu wala hatutaki hiyo fedha.
We don't want that gold and we don't want that money.
Sisi na Sauli kuna jambo,
Us and Saul, there is something.
wala hatutaki kulipa kisasi kuua mtu.
We don't want to pay our branches to kill someone.
Sasa Daudi akasema mtu hamtaki kuua kama ambavyo wakwenu wameuawa.
And David said, you don't want to kill as yours has been murdered.
Fedha hamtaki, dhahabu hamtaki, cheo hamtaki.
You don't want money. You don't want gold. You don't want the position.
Daudi akabidi anyosha akasema, basi ndugu zangu, hebu semeni mnachotaka na mimi nitafanya.
And David raised his hands and said, just say of what you want and I'll do it.
Hiyo ndo lugha sasa.
That is their language.
Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolee watu 7 katika wanawe,
Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na ndio tutolewe yule mtu. Hatutaki kila Muisraeli. Ila kuna mtu, kuna familia ilihusika, tuna fununu fununu, kuna familia ndio ilitoa amri tukauawa.
We don't want every Israelite. There is a family that was concerned. There is a family that gave commandments and we were murdered.
Kwenye hiyo familia tutafutieni watoto wake 7 tu.
In that family, just look for 7 of the children.
Sema haleluya. Tutafutieni watoto wake 7 tu. Si hatutaki kila Mtanzania akufe.
Bring 7 of their children. We don't want every Tanzanian.
Hatutaki mtu yeyote, ila kuna mtu, kuna familia ya mtu.
There is a person, a family of someone, just someone, someone.
Mtu. Sema mtu. Unaona hawa jamaa wanasema hatuwezi kuua Waisraeli wote, tunawaulia wametukosea nini?
You see these guys, you say, we can't kill all Israelites. Why do we kill them?
Hapana, wala dhahabu hatutaki, wala vyeo hatutaki, wala fedha hatutaki, wala kuwaua watu wa Israeli hatutaki.
No. And we don't want the gold. We don't want the status. We don't want money. We don't want to kill the Israelites.
Ila tunachotaka kitu kimoja. Daudi akawauliza, niambieni niwafanyie nini?
What we want is one thing. He said, tell me what you want me to do.
Na mbaya zaidi, Daudi akajifunga kisheria.
And David bound himself to the law.
Yaani Daudi hakujua hawa jamaa wanataka kumuomba. Sikiliza, kama hujamsikiliza mtu anachokiomba, usije ukasubutu hata siku moja ukamwambia, niambie tu chochote nitakufanyia.
If you've not listened to someone what they're pleading for, don't tell them, tell me anything and I'll do it for you.
We mimi na vipatiko vya sheria za Biblia. Yaani niambie,
Tell me what you want.
nakuuliza nikufanyie nini?
What should I do for you?
Niambie nikuombe chochote, nifanyie tu chochote.
Tell me, just do anything for me.
Wewe kuna mtu ataomba kichwa chako kwenye sahani.
There's someone that will plead your head on the plate.
Sasa Daudi mistake aliyokuwa ameifanya ya kisheria ni kwamba aliwajibu wale jamaa akawaambia, bwana zangu niambieni chochote nitawafanyia.
Now, the mistake David did, law-wise, is that he answers those guys to say, tell me anything and I'll do it for you.
Hakujua jamaa wanataka roho za watu 7 pale kwenye ile familia ya wale watu.
He didn't know that they wanted the hearts of 7 people.
Alafu akamwambiaje? Soma.
nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeon,
Nasi tutawatundika mbele za nani?
za Bwana katika Gibeon, katika mlima wa Bwana.
Za Bwana katika Gibeon, katika mlima wa Bwana.
Mfalme akasema, nitawatoa.
Mfalme akasema nitawatoa.
Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani.
Ndiyo. Unaona, akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani, kwa sababu Mefiboshethi baba yake alimtendea mema Daudi.
Mephibosheth, the father did good to David.
Akasema kwenye watu 7 kwenye nyumba ile ya Sauli, naomba huyu Mefiboshethi, tena alikuwa mlemavu.
He says there's 7 people in the house of Saul, Mephibosheth, and he was crippled.
Akamwambia huyu jamani mtoeni, kwa sababu baba yake kuna kawema alinifanyia wakati vikao vinakaa ikulu kuniwinda nife.
And he said, this one take him out, because the father, there is a goodness that he did. While the meetings were there in the state house, and they got me to die.
Huyu mtoto wa mfalme wakati huo akiwa na nguvu, ndo firstborn, ndo anayesikilizwa, ndo akisema twende kulia wanaenda, kushoto wanaenda.
This child of the king, while he was powerful, he was the firstborn that was listened to. He said, let's go left and went.
Alikuwa anaitwa Jonathan, mtoto wa mfalme.
He was called Jonathan, the son of the king.
Alikuwa na wakati huo alikuwa ni ukisikia Jonathan, Jonathan kweli.
When you heard Jonathan, it was a really Jonathan.
Anaiti. Yaani ukisikia Jonathan, hata mfalme usipoonana naye, ukionana na Jonathan hata umemzidi mfalme kumuona, chochote kinaenda.
When you hear about Jonathan, even if you don't meet the king, when you meet Jonathan, anything goes on.
Sasa Jonathan akiwa kwenye hiyo mamlaka aliitumia vizuri, vikao vinakaa na Jonathan ndo anatoa maamuzi.
Now, Jonathan in that authority, he used it well and there were meetings, and Jonathan gave the decision.
Sauli akasema lazima tumuue Daudi na tutamuinda, yuko sehemu fulani, tumchukue akae ndani afungiwe.
And Saul said, we must kill David, and we'll guard him, hunt him wherever he is.
Wakamwambia lala kwa mke wako.
And say, sleep where your wife is.
Na pale analala ikulu, Daudi amemuoa mke wa mfalme, mtoto wa mfalme ndo amemuoa, alafu mfalme anamtaka roho ya Daudi.
And so the state house, and David married the child of the king, and the king wanted the heart of David.
Jonathan akatoka baada ya kikao kimeisha nini, usiku wa manane, Jonathan usiku huo huo akatoka akamfuata Daudi akamwambia, sikiliza, baba yangu ana mipango ya kukuua, chomoka haraka.
After the meeting ended in the midnight, and he came out and followed David and said, listen, my father has a plan to kill you.
Wakampitisha dirishani Daudi.
Come out quickly. And they made him pass through the window.
Kale katendo kema kamoja, wakati Daudi amekuwa mfalme, alikumbuka watoto wa Jonathan, mmoja wapo ni Mefiboshethi, akamtoa kwenye wale 7 wanaotakiwa kutundikwa.
That good deed, while David was a king, he remembered the children of Jonathan. One of them is Mephibosheth, and took him out of the 7 that are supposed to be hanged.
Nataka nikwambie, regime zinapita.
I want to tell you, the faces will pass.
Tendo moja jema utakalonitendea mie, kuna siku nitakuwa mfalme kwenye regime yangu, nitakumbuka hata watoto wako.
Just one good deed that you do to me, there is a day you'll be a king in my face, and I'll remember your children.
Hujanielewa wewe, hujanielewa. Sasa ndio maana unapokuwa Mungu amekupa nafasi, kwenye nafasi yako tumia vizuri, tenda mema, kwa sababu kuna siku hiyo nafasi utaiondoka, utaiacha.
That's why when God has given you a chance, in your chance, use it well and do good. Because there's a day you leave that place and then you won't be there, but people remember there's a time that will reach until the name of the clan you fear to use it.
Wewe utakuwa haupo, lakini watu watakumbuka majina yao. Kuna muda utafika mpaka jina la ukoo utaogopa kulitumia. Sehemu yote tukitaja hivi watu wanakupiga mawe.
Any place where you use it, people will stone you.
Ukitaja tu unapigwa mawe.
When you mention it, they will stone you.
Kama leo ukitaja jina la kiongozi aliyekuwa awamu ya 5, watu wanasema angalau.
Like when
Ukitaja sijui vingine vingine sielewi, wanasema subiri. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Amina. Kwa kuna mambo ambayo, kuna vitu ambavyo Daudi anaombwa watu 7.
there are things that David asked for 7 people.
Watu wangapi? 7.
7 people.
Watu 7.
7 people.
Dhambi imepiga nchi na ukamwe, mapigo, manini, kwa sababu Sauli aliwaua Wagibeoni.
And sin has attacked, and the nation has famine and a plague. Because Saul killed the Gibeonites.
Na Wagibeoni wanasema ili tupate suluhu na wewe na chakula kirudi na mapigo yaondoke, lazima utupe tunachotaka.
And these Gibeonites say that we get a solution with you, and the food be there, and the plagues leave. You must give us what we want.
Daudi kwa akili ya kawaida anasema hawa watu lazima wanataka hela.
David, with the normal understanding, said they want money.
Cha ajabu anamwambia hatutaki hela.
And strangely, they don't want money.
Anasema basi watakuwa wanataka madini yetu hapa.
Say they want the minerals.
Anasema hata madini hatutaki.
And say, no, we don't want the minerals.
Anasema basi wanataka tu waue na wao wenzetu, waue watu wetu wa nchi.
It says now they want to kill our people,
Wananchi wetu kama ambavyo Sauli aliwaua wananchi wao.
our citizens, like Saul killed their citizens.
Wakasema hata wananchi hatuna shida nao, ila wewe tusaidie kitu kimoja.
Says we don't have a problem with them, but you help us with one thing.
Kwenye nyumba ya mtu tuchukulie watu 7 tu utupe.
In the house of someone, give us 7 people and give it to us.
Biblia inasema Daudi akamtoa Mefiboshethi.
And the Bible says, David took out Mephibosheth
Nataka nimalizie. Ndio?
Mefibosheti mwana wa Yonathan mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathan mwana wa Sauli.
Ndio. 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 Na Yonathan. Kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati ya Daudi na Yonathan, akamwokoa Mefiboshethi.
for the oath of the Lord that was between David and Jonathan.
Nami nataka nikwambie, Mungu angalia agano la damu ya Yesu, atuokoe kama taifa kwa jina la Yesu.
And he saved Mephibosheth. God just look at the covenant of the blood of Jesus.
Angalia kiapo kati ya sisi na damu ya Yesu.
Save us for the nation. You should look at the oath between us and the blood of Jesus.
Angalia kiapo kati ya yale mema na damu ya Yesu.
You should look at the oath between the good and the blood of Jesus.
Angalia kiapo, alafu atutoe katikati ya mauti na vilipizi vya visasi.
You should look at the oath, and then it takes us out of death and the vengeance.
Glory to Jesus, glory.
Glory to Jesus.
Mwambie jirani yako, Mungu angalie kiapo cha damu ya Yesu.
Tell your neighbor, God should look at the oath of the blood of Jesus.
Mwambie jirani yako, Mungu angalie kiapo cha damu ya Yesu.
God should look at the oath of the blood of Jesus.
Mwambie jirani yako, Mungu angalie kiapo cha damu ya Yesu.
God should look at the oath of the blood of Jesus.
Nimalizie hii habari, naweza nikabwini mpaka asubuhi. Nimalizie kidogo.
Biblia inasema, ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya waliomzalia Sauli, Armon na Mefibosheti.
Ndio. Ndio. Akaendelea huko, mpigie Yesu makofi, malize hiyo. Haleluya. Point ya 4.
The fourth point.
Point ya 4, nataka upate prayer point na kuacha hapa kwa sababu una maombi ya maondoleo.
I want you to get the prayer point.
Ujue ulikuwa unajua unaenda kuomba nini au unaenda kule kule. Hakuna, chukua hizo point ukaombe toba. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Hapa nakupa point za kutembea nazo kwenye maombi ya kipindi hiki.
I'm giving you the points to move with in prayers in this season.
Haleluya. Point ya 4 nyingine.
The fourth point.
Panapomwagika damu kunatokea kufunguliwa kwa roho ya mafarakano.
Where blood is shed, opening up of the spirit of conflict.
Faraka. Roho za mafarakano, watu wanaacha kuelewana.
People stop understanding each other.
Kwenye ndoa wanaacha kuelewana.
In marriage, there's no understanding.
Kwenye nchi, kwenye taifa, uongozi kwa uongozi, mihimili kwa mihimili.
In the nation, leadership to leadership, the pillars to pillars.
Mara unakwambia mimi nimejitoa, mimi sitaki, mimi hata, mimi nini.
And they say, I've taken myself out. I don't want this. I don't want.
Unashangaa watu wanaanza kujitoa, mafarakano.
And people start taking out themselves, and there's conflicts.
Roho ya mauti au damu inapomwagika panatokea faraka, mafarakano.
The spirit of death, or when the blood is shed, there's conflicts.
Amina.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 anasema, nikamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa, nikawafanya kuwa wamoja.
Revelation says, I bought for God people of every tribe and every nation, and I made them to be one.
Amen. Ufunuo sura ya 5.
Damu ndio inanunua umoja, damu ndio inanunua ushirikiano, damu ndio inaunganisha.
The blood buys unity. Blood buys cooperation. Blood connects.
Karabashepihantahaya. Yes Lord.
Amen. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu, kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Unaona hapo damu, ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Mungu kwa damu yako, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, ufalme na wakuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amen.
Umeona? Ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani juu ya Mungu wetu.
And you made them to be kings and priests.
Umoja, shikamano, ushirika, unity.
Unity and communion.
Watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, makabila yote yakashirikiana.
And people of every tribe, people of every language, all the tribes came together.
Hakuna ubaguzi wa makabila kama Kenya.
There is no neglection like in Kenya.
Kenya unajiuliza wewe ni Mkalenjin, wewe ni mnani, wewe ni mnini. Kinachokwamisha Kenya wangekuwa, yani Kenya ingekuwa kama Marekani au Ulaya.
Kenya will be like America.
Lakini wanacheleweshwa na kitu kinaitwa vita ya makabila, na shetani ndo amewashikia hapo.
But you delayed something that is called the tribal war, and the devil has held them there.
Wana akili za ajabu wa Kenya, lakini vita ya, ngoja nisiwaseme sana kwa sababu naweza nikakimbilia hapo baadaye. Nikaenda kuna kanisa kule. Haleluya. Lakini wanateswa na makabila.
They are tortured by tribes.
Haleluya. Wapigie Yesu, wapigie wa Kenya makofi.
Give an applause for the Kenyans.
Wewe acha wivu wewe. Wewe tena wewe piga makofi kwa ajili ya Wakenya wewe. Ndugu yangu piga makofi. Kuna bomba la madhabahu lina baridi, lina AC. Haleluya. Anasema watu wa kila lugha.
People of every language.
Hebu rudia hapo. Watu akamnunulia, akachinjwa, manake damu. Damu inapomwagika
When the blood is shed, it removes the unity.
inaondoa mshikamano, unity. Inaleta mafarakano.
It brings conflicts.
Utasikia kama pasipotokea toba, utasikia. Utakuwa unasikia huyu huyu huko panafukuta, huyu amegombana, huyu anataka hiki.
You hear about it.
Yaani hapasimami imara, panakuwa panapasuka.
It won't stand strong. There will be cracks.
Nchi inapasuka pasuka vipande vipande, kwa sababu damu huwa inaleta mafarakano inapomwagika.
The land has cracks because the blood, it brings conflicts.
Sababu damu ya Yesu inaunganisha.
The blood of Jesus connects.
Anasemaje?
Biblia inasema kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila
Ndio. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila.
na lugha
Unajua kuwaunganisha makabila yote Tanzania ni kazi ngumu. Nyerere alifanikiwaga, lakini ya Kenya imewashinda kabisa hiyo. Makabila yote, usiulizwe kabila, wewe ni Kalenjin, wewe sijui ni nini, ni sijui ni Muruya. Wewe ni Muruya. Wewe sijui ni Mzanaki. Sijui wewe ni Mkuria. Wewe sijui ni Otiodelo. Yaani mpaka wakaona huyu hakuna, huyu ni Mruya. Nakwambia tulienda Kenya tunaanza kanisa. We, tulipata shida. Tukachagua kamati sasa tumejitia. Akasema baba, unafikiri unaona kwa nini hatuendi vizuri kanisa la Kenya? Na hii kamati unajua kwa nini hajasema umeweka Mruya. Yaani Mruya hapo ndo anashika fedha. Waluya kwenye fedha usiwaweke. Sasa sijui nikawa sielewi mimi Mruya, sijui nini. Nikasema wakasema Nikamwambia basi mnasemaje sasa? Wakasema mtoe Mluya. Basi tukachagua mwenyekiti sijui nini nini. Wakasema unajua kwa nini haiendi hiyo? Umeweka sijui nini? Nikasikia huyu umeweka Mkikuyu. We mtoe Mkikuyu. Tukasema haya, tukasema sasa coordinator. Haya coordinator. Tukaweka coordinator aongee nao. Akasema unajua kwa nini haunganishi watu wanatawanyika? Nikasema ni nini hiyo tena? Wakasema hiyo ni nini tena? Wakasema hapo. Ngoja nisiseme. Mweka Mjaluo anajisikia, yani Mjaluo. Sasa hii mambo. Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus,
Sema Wakenya Mungu awabariki sana. Nawapenda kweli. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Lakini kitu kinachounganisha taifa moja ni damu.
what connects us a nation is the blood.
Na pia kitu kinachopasua taifa moja ni damu.
And what breaks the nation is the blood.
Damu ya Yesu Kristo inaunganisha, uhusiano wa Mungu unakuja.
The blood of Jesus Christ, it connects. The relationship of God comes in.
Lakini damu ya mwanadamu inapasua mahusiano.
The blood of man, it breaks up the relationship.
Watu wa kila kabila, watu wa kila
People of every country.
kabila na lugha na jamaa
kabila, lugha. Hakuna sijui anaongea Kindendeule, sijui Kienji, sijui Kijaluo, sijui Kibuza, sijui wote tunaongea tunaelewana. Lugha namba 3
na jamaa na taifa
Jamaa na taifa linaunganika.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Wangapi mpaka hapo unanielewa?
Hallelujah. How many understand till there?
Wangapi mpaka hapo unanielewa?
How many understand till there?
Mwisho ni neema.
Lastly is grace.
Point ya mwisho kwa leo, ila nazo nyingi.
The last point.
Damu inapomwagika kunafunguliwa mikosi, neema inaondoka,
When blood is shed, the bad luck is opened up and the grace leaves, favor leaves.
kibali kinaondoka. Unajua kama taifa la Tanzania tulikuwa na neema fulani hivi.
As a nation of Tanzania have certain grace.
Ukienda popote sasa, mimi Tanzania, Tanzania, oh Tanzania very good people.
When you go and say I'm a Tanzanian, they say you're good people.
Oh Tanzania peaceful country.
Now that is grace.
Neema inaondoka.
The grace leaves.
Kama ni familia neema inaondoka.
If it's a family, grace leaves.
Kama ni jamii neema inaondoka.
If it's a society, the grace leaves.
Kama ni ukoo neema inaondoka.
If it's a clan, the grace leaves.
Damu inapomwagika nchi inakuwa na mabaraa, mamikosi,
When the blood is shed, the nation has misfortune and bad luck.
zahama inaingia. Neema inanyamaza, neema inaondoka.
The grace keeps quiet and leaves.
Mwambie jirani yako usisubutu kumwaga damu ya mtu.
Tell your neighbor, don't try to shed anyone's blood.
Achana nayo.
Just leave it alone.
Akikukosea kimbia.
When they're wrong, just run away.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
How many have understood till there?
Kwa angalau wangapi umepata kitu?
How many have got something?
Sasa umeelewa kwa nini nimesema nimeitisha maombi ya maombolezo?
Have you understood what I said? I'm calling out the prayers for mourning.
Umeelewa? Eti umeelewa? Na haya madhara yanatokea pale inapotokea waombaji au kanisa halijaingia kwa toba au utakaso kuzuia hayo mabaya, ndio haya yanatokea.
And the effects happen when it happens that the intercessors or the church has not got into repentance or cleansing to stop the evil. That is when it happens.
Lakini kanisa au waombaji likiingia kwa toba na utakaso, hayo yote yanazuiliwa.
When the church or intercessors, it gets in with repentance and cleansing. All this is stopped.
Ndio maana kichwa changu cha somo kinasema yanayoweza kutokea, madhara yanayoweza kutokea pale damu inapokuwa imemwagika na pakawa hapana maombi ya toba au utakaso yaliyofanyika juu ya hiyo damu, ndio haya yanatokea.
That's why my title says, the effects that can happen when blood is shed and there is no prayers of repentance or cleansing that is done upon that blood.
Lakini yakifanyika
This is what happens when it's done
kwa kumaanisha kutoka mioyoni mwetu, hivi vitu vyote huwa haviwezi kufika wala kutupiga.
meaningfully from our heart. All the things, they cannot happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Watu wa Mungu, ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Increase your applause to Jesus.
Wangapi umepata prayer point ya kuomba sasa?
How many got a prayer point to pray?
Wangapi umepata prayer point ya kuomba?
How many have got